Inabidi tuelezane ukweli.
Tumia mic tafadhali. Songesha mic karibu.
Nasema hivi, inabidi tuelezane ukweli. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni mengi amefanya. Mageuzi ya hii Kenya yote mpaka ya katiba ni yeye amefanya. Lakini kuna kitu moja tu peke yake tukiangalia, tuongee kweli maneno. Mimi nikiulizwa ya kwamba kushauri Raila, Mheshimiwa Raila, kitu ya kwanza hatujaona yule mtu mwenye umepalilia, unafukuza tu kurutumu peke yako. Na kisiasa naona pande ya Raila haiko mzuri. Sababu gani? Hatujaona yule mtoto amefuruta karibu anatembea na yeye anaweza chukua hiyo kiti. So namaanisha hivi, Mheshimiwa Raila amefanya mengi na miaka imeenda. Tuelezane ukweli, miaka imeenda. Tungependa ya kwamba tupate chipukizi mwenye atainuka atingise serikali yenye itakuwa imekuwa serikali yenye iko kwa mamlaka. Akitingisa tujue kwamba amefuata nyayo za mzee, na mzee na uhakika kwamba mzee akifungua roho yake mwenyewe atawase chipukizi mwenye atashikilia upinzani. Nadhani ya kwamba tutakuwa na mahali tunaenda, lakini nchi ya Kenya tuko kama tuko primitive, hatujui tunaenda wapi ama tutatoka wapi, sababu saa hii tunaimba Raila na hatujaona yule mtu anaweza fua dafu. Obvious, saa hii mmetuambia kwamba Kalonzo achiwe nafasi. Kalonzo mwenyewe hajajituma vile Raila hako. That's why inafika mahali wakikuwa pamoja, wakianza kuangalia ni nani, inapatikana wananchi wanaambia Raila hatuoni mtu sababu hana ile wisdom. Na hiyo wisdom lazima Raila atawase kijana mchipukizi achukue hiyo nafasi. Tunataka Kenya iendelee. Baba yake alikuwa, kuna wale walikuwa wametuacha, tunaendelea. Tusipokuwa na ufahamu kamili ya kwamba tuko na vijana, tunapalilia vijana wafuate nyayo zetu, itafika mahali tuache nchi kwa shida. Asanteni.
Makofi kwake. Mwingine? Okay.